Wananchi waweze kutumia haki yao ya kuchagua viongozi waadilifu na wakati huo huo waweze kujitenga mbali na viongozi ambao watapenda kutengeneza ushawishi kwa njia zisizofaa za rushwa. Kwa hiyo utaona kwamba kuna sheria kali tu dhidi ya rushwa. Hata katika uchaguzi kuna taasisi ambazo zinafuatilia ikiwepo TAKUKURU, lakini wazo Jina langu ni Nyanda Shuli, ni kamishna wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Nafurahi ya kwamba siku ya leo tumealikwa kushiriki kwenye mjadala wa wadau mbalimbali kuhusu masuala ya rushwa katika uchaguzi. Na kabla labda sijafika mbali, niseme tu pia kwamba tume kushiriki kwenye mijadala ya wadau sio swala la hiari. Ni wajibu ambao tumepewa kwa mujibu wa sheria. Ni wajibu wa kisheria kwamba tume lazima ishirikiane na wadau, maana swala la haki za binadamu, masuala ya utawala bora ni masuala mapana sana ambayo haiwezekani na wala si rahisi kukawa na taasisi moja tu ikaweza kuyafanya. Na upana wake pia ni kwa sababu yanawahusu wananchi wote. Masuala ya haki za binadamu yanawahusu wote walio ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania au hata nje ya hapo. Kwa hiyo tunalazimika kushirikiana na wadau, kushauriana, kujengeana uwezo, hata kutumia mbinu mbalimbali ili tuhakikishe kwamba tunaeneza elimu hii ya haki za binadamu na wakati huo huo tunaongeza jeshi kubwa katika ulinzi wa haki hizo. Sasa katika ratiba ambayo imekuwa ikiendelea hapa siku ya leo, kwetu sisi Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora tunaona wadau wamekutana na sisi tukiwa miongoni mwao kujadili mambo muhimu sana ambayo tunayapitia katika kipindi hiki ambacho Watanzania wanafahamu kwamba ni kipindi ambacho joto la uchaguzi linazidi kupanda. Na kwa kweli wadau kadri wanavyoshiriki na kujadiliana siku ya leo, matumaini ni kwamba tupate mawazo na uelewa wa kutosha utakaotuwezesha na kutusaidia kuwafikia wananchi kila kona katika hii kipindi kilichosalia kabla ya uchaguzi mkuu, ili wananchi waweze kutumia haki yao ya kuchagua viongozi waadilifu na wakati huo huo waweze kujitenga mbali na viongozi ambao watapenda kutengeneza ushawishi kwa njia zisizofaa za rushwa. Kwa hiyo utaona kwamba kuna sheria kali tu dhidi ya rushwa. Hata katika uchaguzi kuna taasisi ambazo zinafuatilia ikiwepo TAKUKURU, lakini wazo linaloendelea katika kikao cha leo ambalo nimelipenda ni kutumia maarifa tulionayo kama wadau ili tuweze kuwafikishia elimu hii wananchi, wananchi na wao wawe na uelewa wa kufahamu madhara ya rushwa na ikiwezekana waikatae, kwa sababu watajikuta wanakosa wawakilishi ambao watawasimamia vizuri, kwa sababu uamuzi unaofanya katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu ni uamuzi ambao matokeo yake utaishi nayo kwa kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo tunahitaji wananchi waelewe kwamba kupata kiongozi mwadilifu, na sio tu uadilifu, mwenye maono, mwenye uwezo wa kuongoza, mwenye uwezo wa kuwaunganisha wananchi, mwenye uwezo wa kuchukua mawazo yao sio ya kwake, itawasaidia sana katika kipindi cha miaka 5 ijayo kuliko sijui nisemeje, kuliko kitu kidogo fulani ambacho anadhani kwamba kinaweza kikamfaa kwa siku mbili atakazokuwa amepewa. Kuna mahali pengi tunaenda tunasikia sauti za wajumbe kwa mfano Ukikaa nao kwenye vijiwe wanakuambia sasa hivi anayekuja kutuomba kula ajipange. Ajipange kwa kufanyaje? Jamani, wakati mwingine tuelewe kwamba haya ni mambo muhimu na tunataka wananchi wayafahamu kwa uzito huo, na ndio maana baadhi ya taasisi ambazo tumekutana kwenye ratiba ya leo ni taasisi ambazo zina mitandao nchi nzima. Tunapotoka hapa tukafanye kazi ya kufikisha elimu hii kwa wananchi, ili kwa kweli tutumie haki yetu ya kuchagua viongozi wazuri ambao hawajatumia ushawishi wa rushwa ili kupata nafasi za kutuongoza.
Naitwa Ziada Seukindo, ni mkuu wa programu wa taasisi ya Jamii Afrika ambayo ilikuwa ikitambulika kama Jamii Forums hapo awali. Yes. Sababu ya kwa nini tumefanya mjadala huu leo ni kwanza, sisi tumekuwa tukifanya kazi za mapambano dhidi ya rushwa, tukishirikiana na wadau mbalimbali wa serikali na wa upande wa asasi za kiraia, lakini pia hata taasisi binafsi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko kwenye mipango yetu na ni sehemu kubwa sana ya mpango mkakati wetu wa mwaka 2025 hadi 2030. Na jinsi ambavyo tunafanya hii kazi ni kwa kushirikiana na wadau wengine, kwa sababu tunajua hatuwezi kufanikiwa sisi wenyewe. Na lengo letu kuu ni kumweka mwananchi kwenye nafasi ya katikati katika mapambano dhidi ya rushwa, yaani kumwezesha mwananchi mwenyewe aweze kujua yeye nafasi yake iko wapi katika mapambano dhidi ya rushwa, na sio kusubiri labda mamlaka au kusubiri labda sheria ndio imsaidie kupambana dhidi ya rushwa, lakini yeye mwenyewe kujua rushwa ina madhara gani kwake. Kwa sababu mara nyingi rushwa ni kuangalia wakati wa sasa bila kujali wakati ujao, kwamba unachukua kitu sasa hivi lakini kina athari katika wakati ujao. Kwa hiyo lengo kuu la leo ni kuangazia namna gani tunaweza kama wadau kuweza kuwashirikisha wananchi waweze kuona athari za rushwa hasa katika kipindi cha uchaguzi. Nadhani tumeona sasa tuko katika vuguvugu la watu kutia nia na kadhalika, lakini pia tumeona kuna clips za hapa na pale, kuna matukio hapa na pale ambayo yanahusisha masuala ya rushwa. Tumeona wananchi wakiwa wameonyesha kurudisha pesa na kadhalika. Sasa okay, either ni maigizo au la, lakini tunatamani hiyo iwe ndio hasa ile spirit ambayo iko ndani ya wananchi, kwamba wanapoona kwamba mtu anakuja anatanguliza kutoa rushwa, then waweze kuuliza kwa nini anatanguliza kutoa rushwa, je, ana nia njema au la.
If I showed you a law they made in parliament on salaries and allowances of members of parliament and ministers, nikikuonyesha hapa utalia. They enumerated a lot of payments, alafu at the end wakasema the president may prescribe any other allowances to MPs and ministers. Yani baada ya list, baada ya orodha ndefu, alafu ndio the president can also prescribe any other forms of allowances. Ile speech mliiona president anafanya pale, ambayo ilikuwa ni ya kuhitimisha shughuli za bunge, sio kudissolve bunge, bunge remains undissolved, eh? Kuhitimisha shughuli za bunge. In the hall, wabunge walipokuwa wanapiga hivi, accounts zilikuwa zinaingia pesa, simu zilikuwa zinatetema, zilikuwa zinaingia pesa za kitu kinaitwa gratuity. Na I will surprise you, wakati wa Speaker Job Ndugai, siku za nyuma walikuwa wanalipwa wabunge, payments zao zilikuwa up to the dissolution of parliament by end of June. Baadaye waliomba. There is a lot that is happening in parliament which you don't see. Walipigania, wakadai kwa spika, kwa nini spika unatupunja? Yaani wabunge wanapunjwa, wanapunjwa. Wakasema katiba inasema uhai wa bunge utakuwa ni miaka 5. Mheshimiwa Spika, miaka 5 ni miezi mingapi? Akasema miezi 60. Kwa nini umekuwa ukitupunja Julai, August, September, October and part of November? Kwa sababu bunge jipya lilianza November. Kwa nini unatupunja? Spika akawa ame approve kwamba wawe wanalipwa up to the date ambapo kikao cha bunge kilianza. Kikao cha bunge kilianza lini? November.
Kwa hiyo kicheko walichocheka last week kilikuwa ni up to payments up to November. Just imagine. Kwa hiyo I'm talking about corruption not just being the act of paying. It's the act, according to this definition, it is a decay of morals, a decay of morality in society. Having said that, niliona tuongee kidogo corruption and what it means. My worry ni kule kufikiria tu payments hii, one transaction. Mimi nadhani corruption ya bribery ya one transaction payment ni better in terms of hazard, ni better kuliko hii ya kuangamiza kabisa jamii, na jamii inafikia mahala inaweza ku commit acts of corruption without apology. Hasa hii ya kusema without apology, hiyo ni muhimu sana.